Mama.
Wakulima wilayani Mbozi mkoani Songwe wameanza kuhamasishwa kuzalisha mazao mbadala ya kibiashara ya maparachichi na miti karanga, yaani mwakademia, badala ya kutegemea zao la kahawa pekee. Mkuu wa wilaya Mbozi John Palingo amewataka wananchi hao kujikita katika kilimo cha mazao yanayostahimili ukame na yenye tija kiuchumi ukilinganisha na zao la kahawa. Mwenye kutujuza ni Hosea Cheo.
Zao la kahawa wilayani Mbozi limekuwa ni zao kuu la biashara katika kipindi cha miaka mingi iliyopita, na serikali wilayani humu imekuwa ikitegemea kupata mapato ya ndani. Kwa sasa uzalishaji wa zao hili la kahawa umekuwa ukipungua kila mwaka.
Tumia nafasi hii na niwatake wananchi wote wa Mbozi watumie nafasi ya kutumia zao la parachichi na hii la makademia kama ni zao mbadala la kuongeza kipato cha wananchi. Lengo la serikali, lengo la wilaya ni kuongeza pato la mwananchi kutoka kwenye dola labda 3,000 tufike dola 6,000 tunapoenda kwenye uchumi wa kati, na hatuwezi kufika huko kama hatuzalishi, na kwa maana hatuzalishi kwenye mazao ambayo yanaleta tija. Tuache kulima ya kile kilimo cha mazoea. Tunapoletewa sasa aina mpya ya mazao, hebu tuyapokee na uzuri. Utaalamu huu umeanza kupitia kwa vijana. Naamini tukiutumia vizuri utaalamu na tukaueneza katika wilaya yote, pato la mwananchi wa Mbozi litaongezeka sana.
Wataalamu wa kilimo cha mazao ya biashara wilayani Mbozi wamethibitisha kuwa mazao ya miparachichi na miti karanga yanastawi vizuri katika ukanda huu.
Experience kwa mashamba ya wenzetu mahali walipochanganya na kahawa, unaona kabisa uzalishaji wa mti wa kahawa unaongezeka kuliko mahali ambapo kahawa inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo hili litakuwa ni zao ambalo litasaidia wakulima wetu ambao sasa hivi ukiangalia kimsingi uzalishaji wa kahawa unazidi kushuka, inaweza ikawasaidia kuwarudisha kiwango fulani kiuchumi.
Baadhi ya wakulima wa zao la kahawa katika kijiji cha Nyimbili wilayani Mbozi wamekuwa na mawazo tofauti juu ya kilimo cha mazao mbadala ya zao la kahawa ambalo wamedai kilimo cha kahawa hakina tija kwa sasa.
Tumezoea kulima mazao ya kahawa ambayo sasa yanakabiliwa na changamoto hususani ukame wa mvua. Kwa hiyo angalau tukilima mazao mengine tunaweza tukakosa kahawa mwaka huu, halafu tukaingia pengine tukapata zao hilo la karangamiti ambalo tukaweza kuvuna na kuweza kujikwamua kuendesha maisha yetu.
Mathalani hii karangamiti inasemekana inamudu sana kwenye sehemu ya ukame, kwa maana kwamba haitegemei mvua zaidi kuliko kahawa kama inavyotegemea mvua.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Asante sana Hosea Cheo, na mimi nimeufahamu mti karanga au mwakademia. Wakulima.